Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu iitwayo Rest in Peace Mr. Dan. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Mudhihili Mnali na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Na kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo tayari Mwalimu Kennedy alikuwa katika mikono ya Bwana Allen ambaye aliendelea kumthurubu, na lengo kubwa ilikuwa ni kwamba aeleze ukweli nani amehusika na mauaji ya babu na bibi yake Jafari. Lakini upande pia wa pili, Jafari, Ayami pamoja na Ahmadi walipanga kwenda kufika kwa balozi wa nchi ya Tanzania nchini Marekani, ambapo alikuwa ni Johnson ambaye ni baba yake na Monica. Lengo ni kwenda kumweleza yanayowasibu ili aweze kuwasaidia kuweza kurejea Tanzania. Je, walifanikiwa katika mipango yao? Basi majibu tutayapata ndani ya sehemu hii hapa ya 9 ya simulizi hii, Rest in Peace Mr. Dan. Kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi Mudhihili Mnali unaweza kumpata kupitia nambari yake ya WhatsApp 0686014541. Sisi hapa Simulizi Mix unaweza kutucheki kupitia 0677062012. Unaipata channel hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au Mnali Arts, lakini pia unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp. Tuendelee katika sehemu ya 9 ni kujuze nini kilichoendelea. Monica, unakumbuka siku kadhaa nilikwambia ni kuhusu mimi na Patrick tunarejea kufanya? Aliuliza Diana akiwa na Monica. Tumeongea mengi sana tukiwa pamoja, ila kubwa ninalokumbuka ni juu ya kuvalishwa pete na Patrick na siku zimefika. Sijajua imekuwaje mpaka sasa. Ah, kweli nakumbuka vizuri sana rafiki yangu. Hapa bado ni baba tu ambaye analeta mambo ya ajabu. Anataka mpaka yeye afike kwanza ndipo swala langu lifanyike. Lakini unafikiri ni kuhusu swala la Jafari kufiwa na ndugu zake hali ya kuwa yeye hayupo? Monica, usiumize kichwa kwa sababu mtu asiyetambua familia yake. Mimi nishajishukuru juu ya yeye kinyago, na kupotea kwa familia yake ni moja kati ya sababu kubwa. Sababu kubwa una maana gani? Maana yangu ni kwamba Jafari anahusika kwa namna moja au nyingine kwenye suala la kumuua mama yake, baba yake mdogo pamoja na bibi yake na babu yake. Kwa sababu Jafari anafanya kazi ya kuuza viungo vya watu na ndio maana kwa sasa yuko Marekani. Mama, kumbe ni mkatili namna ile. Haya, hizo taarifa nani kakupatia wewe? Dada yangu na kakaangu alifanya uchunguzi kwanza kabla ya kuniruhusu mimi kuwa na yeye. Japo niling'ang'ania. Hata hivyo Patrick mwenyewe alikuwa anamchunguza kwa kina sana mpaka akajua ukweli huo. Wakiwa kwenye mazungumzo mazito, simu ya Diana inapata kuita. Alipokea simu ile na kusikiliza kutoka upande wa pili. Lakini baada ya muda mfupi alinyanyuka na kuelekea nje ya jengo hilo walilokuwa na Monica akielekea nje. Hapo alikuta gari moja jeusi aina ya taxi. Huku akiendelea kufuata maelekezo, alifuata lile gari hadi karibu na mlango, na ndipo ulifunguliwa na Diana akapata kuingia ndani ya gari lile. Na Monica alishangaa sana kumwona Diana anaingia tu kwenye gari na asijue ni wapi anaelekea, hali yeye ndio rafiki yake wa karibu sana. Safari ya gari hili ilifika nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, karibu na Mkuranga, mkoa wa Pwani. Liliegeshwa pembezoni mwa barabara, kisha utulivu ukachukua nafasi. Aliyekuwemo ndani hakuwa mwingine bali ni Bwana Aren, huku Diana akijutia kwa nini alipata kuingia ndani ya gari hiyo. Diana, naitwa Corporal Aren, mimi ni askari ninayefanya kazi yangu kwa umakini wa hali ya juu sana. Una la kuniuliza kabla sijakwambia chochote? Hata kama ni polisi, unataka nini kwangu? Na kwa nini unadanganya kwamba kaka amepata ajali ya gari, na kwa nini unanyang'anya simu yangu mara tu baada ya kuingia ndani ya gari yako? Vizuri, japo sikutarajia maswali yako yasiyokuwa na majibu ya haraka haraka, nipo kwenye uchunguzi mkubwa sana mpaka sasa hivi. Unaweza kuniambia Jafari umemjuaje juaje? Jafari, mimi simjui huyo kijana. Diana alificha ukweli wote ambao alitakiwa kuusema. Diana, ningependa kutadhalisha mapema sana kwa sababu huwa sifanyi kazi kwa kukurupuka kama unavyodhania. Nafanya kazi kwa mujibu wa sheria inavyoniongoza. Nini nifanye kwa wakati gani na kwa manufaa gani? Jaribu kuwa muwazi ili upate kusalimika katika hayo yajayo. Kwa nini? Nimekujibu kwamba simfahamu kama unavyodhania wewe. Sawa basi, nielekeze kwa jinsi unavyomfahamu wewe mwenyewe, kama nakataa kunieleza jinsi unavyotaka mimi. Okay, Jafari namfahamu kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi mwenzetu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa pili mwanzoni. Na hata kuondoka kwake hatufahamu, na nilimjua yeye kutokana na akili alizokuwa nazo katika masomo. Hapo tu ndipo napokumbuka Diana, na hakuna jambo jingine. Hakuna afande, hakuna kabisa. Diana, fungua simu yako upande wa picha na message. Diana alijihakikishia kuwa hakuna picha ya Jafari wala message hata moja, kwa sababu miaka miwili wameachana mpaka sasa hawezi kutunza vitu kama hivyo, tofauti na vya Patrick mpenzi wake wa zamani.
Hivyo alifungua na kumuonyesha pande zote na hakuna chochote kilichoashiria uwepo wa ukaribu kati ya Jafari na Diana. Allen alichukua simu mbele ya Diana kisha akaanza kuichambua zaidi ya dakika 3, kisha akaiacha isome kidogo na ndipo picha zaidi ya 200 walizopiga na Jafari zilifika. Akaacha upande huo akaja upande wa message akafanya anayoyajua yeye. Message za Jafari zilimiminika kama mvua kwenye uwanja wa message na Diana alistaajabu na kuanza kupata kiwewe. Hakuamini macho yake message tangu anaanza kumbembeleza Jafari akubali kuwa mpenzi wake mpaka majadiliano yaliyokuwa yanaendelea yalipata kuonekana. Walichunguza picha wakaziona picha za Faraga, picha akiwa hospitali na Jafari, picha akiwa na Morris pamoja na Milika dada yake. Haya, usishtuke Diana, ndio maana nikakuomba mapema kwamba uniambie ukweli, ila ukakaidi. Una la kusema lote kabla sijaanza kuchambua matukio? Diana aliweweseka na kujuta kwa nini alikubali kupanda ndani ya gari la mpumbavu huyu Allen. Diana, jibu maswali yangu. Jafari umeanza kujuana naye lini? Nimejuana naye muda mrefu sana, huku akiwa anatetemeka. Ni nani alianzisha mahusiano kati yenu? Ni mimi. Usitetemeke, taratibu tu mpaka tunamaliza na ninakurudisha kule nilikokukuta. Haya, je, ndugu zako walipozipata hizi picha walijisikiaje? Hawakumtaka Jafari na walinisihi kwamba niachane naye kwa sababu Jafari anahusika na mauaji ya watu na kuchukua viungo vya watu. Maneno hayo alikueleza ni kwamba Jafari anachukua viungo vya watu na kwenda kuviuza? Alinieleza kaka Morris na kunitaka niwe mbali naye kwa sababu ndio pia ambao anataka kumzuru baba. Allen alikumbuka mahojiano akiwa na mwalimu Kennedy pindi alipokuwa anamhoji mambo mengi sana. Kennedy baada ya kupewa kichapo cha maana aliamua kusema ukweli wote. Aliongea mengi sana hadi akamueleza kuwa pale chuoni kuna kijana anaitwa Jafari. Huyu kijana alielezwa na Morris kuwa ana tabia mbaya chafu, kwani pia ni muuaji. Anaua na kuchukua viungo vya watu, hata kifo cha baba yake mdogo yeye anahusika na kuchukua viungo vyake kwenda kuviuza. Hata kifo cha mama yake alimuita daktari akachukua ini. Hapo akakumbuka siku hapo na Ahmadi pamoja na Jafari akiwaeleza jinsi kifo cha mama kilivyotokea ni baada ya kuchomwa sindano ya sumu, na ili wahakikishe walikubaliana kuchukua kipande cha nyama ya ini ili wakapime, na walipopima kweli ikagundulika ameuliwa kwa sumu. Kichwa kilimuuma sana. Lakini pia alikumbuka maelezo ya kijana wa kwanza aliyemteka na kukubali kumweleza kila kitu. Alimwambia kuwa kifo cha mamake na Jafari kisababishwa na sumu. Sumu hiyo ilitoka kwa Morris, alipewa mtu ambaye hakumfahamu ni nani, kisha akahakikisha anaingia hospitali na kumchoma mama huyo aliyepata nafuu. Hapo Allen akapata picha angalau, akarudi kwa Diana. Diana, unajua nakaa kimya kwa muda kwa sababu je, ukiangalia picha hii na tukio la mama yake na Jafari kufa ilikuwa inashabiana vipi? Sikumbuki chochote katika hilo. Swali la mwisho, nyumbani kwenu mnaishi wangapi na wanaohusika na hiyo familia ni wangapi? Tupo watatu, kaka Morris, dada Amerika na mimi. Ila kuna mzee mmoja hivi ambaye anasimamia mali za baba. Anaitwa mzee Joel na huwa yeye anakuja kwa dharura tu, na kama kuna kazi ya kufanya ndipo anakuja nyumbani. Mzee Joel? Okay. Unajua nimekuuliza kwa maana kubwa sana. Kifo cha wale wazee ni cha utata sana. Maana kuna mmoja alisema kwamba wewe unajua ila sikuwa na uhakika. Na ndio maana nilitaka kuja kukuuliza, ila usijali. Nitamaliza kwa sababu majibu yako yapo vizuri sana. Ngoja nikurejeshe. Allen aligeuza gari akiwa bado simu ameishikilia yeye hadi pale alipomshusha, kisha akampatia simu yake na Allen akaondoka zake. Diana hakuamini na alikuwa hajiamini kama amerejea akiwa mzima. Pale pale alimpigia simu Morris. Kaka, kuna afande kanikamata na kunihoji maswali huku akinipeleka mbali ukipita kule Mbagala. Ndiyo kaka, mimi naogopa. Haya, nakusubiri. Kumbe hadi Allen alipata kuyasikia yale maongezi ya Diana, kwa sababu kwenye ile simu aliweka microphone ndogo sana ambayo iliweza kunasa sauti, tena aliweka nyuma ya cover ya simu yake. Ahmad. Tukirudi upande wa Marekani, Ahmad anapata jumbe nyingi za kutosha kutoka kwa Areni, hasa za malalamiko pamoja na taarifa muhimu ambazo zinaendelea. Taarifa kubwa ambayo ilimshtua ni ile ya kifo cha wazee wawili ndugu zake na Jafari. Akamsihi sana afanye haraka arudi na Jafari Tanzania kwa sababu ushahidi umekamilika na yuko tayari kusimama kizimbani kumchinja Mr. Dan. Ahmad baada ya kuongea na Allen kupitia message za WhatsApp alimuita Ayami na Jafari kwanza. Tukiamka tu Ayami mpeleke Jafari akaonana na Lee John.
kama Chris Darwin alivyoagiza, kisha ukirejea mimi na wewe tutaelekea kumuona Johnson ubalozini. Haraka sana, sawa? Sawa, haina shida. Lakini kwa sasa tolala. Na kazi nzito nataka kuifanya kuwazubaisha wajamaa wasitufuatilie. Ayami akiwa anaendelea shughuli zake alichukua remote ile kisha akabonyeza ndani ya sekunde kadhaa, kisha akaiacha. Ilionekana kuwa na hitilafu, hivyo haikuweza kufanya kazi kwa ufasaha. Kitendo hiko kilimuuma sana Ayami. Hakuwa na njia nyingine zaidi ya kuondoka tu mji huo na kuelekea mji mwingine, huku Jafari na Ahmadi wakiwaza kurudi Tanzania. Asubuhi na mapema sana Ayami alidamka na Jafari kama kawaida mazoezi, ndipo baadaye wakachukua usafiri kuelekea San Diego, maeneo ya uwanja wa ndege, ili wakutane na Lee Jun, mzee wa miaka kadhaa akijizolea umaarufu kwenye masuala ya martial arts. Tatizo walikuwa hawamjui na wala mawasiliano naye hawakuwa nayo, na wala muda maalumu ambao watakutana nao pale hawakuelezwa, waliambiwa siku tu. Ayami aligeuza macho huku na kule, akamwona mzee mmoja mwenye ndevu ndefu nyeupe akiwa amesimama na mti wake akiwa ameushikilia mkononi. Jafari, hebu mwangalie yule mzee pale. Ah, wale wazee muda mwingine hatari sana, maana wana mambo mengi, ngoja tukamsalimie kidogo. Walimsogelea, lakini yule mzee alipoona wanamsogelea akabadilika ukaji na kuwatazama wao. Macho yake yalionekana kumkodolea macho Milka ambaye kwa sasa anajulikana kama Ayami. Hata Jafari alishangaa hata alipomsalimia, lakini yule mzee aliluka na kwenda kumvaa Ayami. Alimpa fimbo kadhaa za mwilini na kumfanya Jafari naye aingilie kati. Jambo la ajabu, hata Jafari hakufua dafu mbele ya mzee huyo na kuruhusu fimbo na mikono imfikie Ayami na kumpa wakati mgumu sana Ayami maeneo yale ya wazi ambayo kila mmoja ana mambo yake. Wachache waliweza kuchukua video kwa kile kilichokuwa kinaendelea, na Jafari akaona huyu mzee ameamua kuanzisha vita, na ndipo naye akajipanga na kuanza kukusanya mafunzo ya Wang Fang kama mwalimu wake kutoka White Dragon Martial Arts. Aliweza kuzuia baadhi ya mapigo ambayo mzee yule aliyaelekeza yamfikie Ayami na kuruhusu kumfikia Jafari kwa kiasi kikubwa. Waraka wa yule mzee na jinsi Jafari alivyokuwa anakwepa na kumgusa kidogo kidogo kukamfanya mzee yule kusimama kwa sekunde kadhaa, kisha akamuuliza, wewe ni mwanafunzi wa Wang Fang? Jafari alistaajabu na ndipo akamjibu, ndio yeye. Naitwa Mr. Legion. Nimepata taarifa yako kutoka kwa dokta wangu Chris Darwin akiniomba nikutane na wewe hapa, na nipo takriban siku mbili hivi na kusubiria wewe. Jafari alistaajabu sana, ila kilichomshangaza kwa nini amvamie tu ghafla Ayami. Okay, mbona umefika na kumvamia dada yangu? Kuna shida gani? Historia ndefu, japo siamini kama huyu ni mwenyewe. Familia yangu imeteketea kutokana na sura huyu mwanamke Ayami. Twende huko. Jafari alimgeukia Ayami na kushangaa tu, huku Ayami akiugulia vipigo vilivyomgusa kila kiungo cha mwili wake na kumfanya achechemee kumfuata mzee mwenye shida zake kwenye mapambano, Bwana Lee John. Mr. Joel na Morris wanakutana nyumbani kwa Bwana Joel baada ya kumuita Morris. Alionekana kuwa na jambo zito sana ambalo linamsumbua kwa muda mrefu sana, na ndio maana sasa akaamua kumuita Morris. Baada ya kukutana naye aliweza kuongea naye mambo mengi sana ambayo hata Morris alikuwa hayafahamu kabisa yanayomhusu baba yake Mr. Dan. Morris, wewe bado ni mtoto mdogo sana ambaye kwa sasa unatua majukumu mazito ambayo hujui mbele ya safari yatakuathiri kwa kiasi gani. Una maana gani kusema kadi Bwana Joel, na unamaanisha huamini tena baba yangu? Hapana, sio kwamba simuamini. Mimi namuamini sana, ndio maana nafanya kazi zake, pia nipo naye bega kwa bega kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kuna mambo ambayo wewe bado huyafahamu. Nikuulize swali, unafahamu nini kuhusu mzozo huu unaoendelea kati ya baba yako na yule mama ambaye mlinituma nikamue kwa sindano ya sumu? Morris alikaa kwa muda kidogo akitafakari majibu sahihi ya kumjibu mzee huyu alionekana kuwa makini sana katika swali lile alilokuwa amemuuliza. Mbona rahisi sana. Yule mama ni mtu ambaye anataka kumpotezea malengo yake baba. Na pia mwanae alihusika katika kumharibia mdogo wangu Diana. Na haikuwa sababu hata nilipomwambia baba hakusita kuagiza wewe ukafanya jambo lile. Sawa. Je, mpaka sasa mnamchukulia daktari wa kujitegemea ambaye nilichukua mavazi yake na kwenda kuyafanyia ile kazi? Kazi imeisha. Hakuna njia tena ya kurudi nyuma. Sisi lazima tusonge mbele kama maisha yasivyorudi nyuma. Msaada wake umeisha tayari na hakuna la ziada hapa mzee. Ila huoni kama utakuwa unakosea? Kwa sababu je, siku yake kamatwa na akaanza kuulizwa maswali yote akaamua kutaja, huoni kama tayari mtakuwa mmejiwekea sehemu ya hatari sana?
Okay, haina shida. Msumbufu tamjua. Na mpaka sasa nimemkamata kijana wangu mmoja na nimepata taarifa kwa yule mwalimu Kennedy tayari na yeye kwamba hajulikani wapi alipo. Na si mwingine ni yule afande Aren, dawa yake inachemka. Unaona hayo niliyokuambia? Kama Kennedy kakamatwa unadhani kwamba hajanitaja mimi kwa sababu ndiye nilihusika na ile mauaji ya wale wazee? Na yeye ananifahamu. Hebu jaribu kukaa na mzee wako. Ikiwezekana nenda Marekani ukamwambia uhalisia kuwa Tanzania sasa kumeanza kuchafuka na yeye afanye haraka sana arudi. Arudi kumaliza ile sakata kabla hata halijawa kubwa. Mimi ndio nilikuwa nakuomba hilo, sawa? Nimekuelewa, ila punguza uoga mzee wangu bwana. Kwa sababu bado kuna kazi nyingi zinakusubiri. Umalize, na ukionekana unaanza kukata tamaa sasa unanitia shakani. Hivi unafahamu na miaka mingapi tangu kuanza kufanya kazi hizi? Baba yako kabla hajaoa nipo naye. Unamjua mzee Gumbo wewe? Au unajua kusema na kuropoka tu hapa? Unajua ile nyumba ni ya nani mnayoishi? Unajua zile mali mnazotumia ni za nani? Unamjua mama alisema ni muone nani? Unamjua vizuri wewe? Kuwa na adabu kijana, usinichefue bwana. Nenda kafanya nilichokwambia. Morris alishtuka kuambia maneno yale makali kutoka kwa mzee Joel. Hakuwahi kuongea maneno makali kama yale kipindi chote. Morris alijiuliza sana zile kauli, na hata alipofika kwa Amerika dada yake alikaa naye na kuongea naye pale mambo ambayo aliyaongea kule kwa mzee Joel. Hakika kila mmoja alistaajabu sana kutokana na siri nzito aliyokuwa nayo mzee Joel. Kaka, ina maana kwamba kuna jambo limejificha nyuma ya pazia kuhusu familia ya mzee Gumbo? Aliuliza Amerika. Ndio maana yake, lakini fahamu tayari sisi tunaishi maisha mazuri. Leo hii haiwezekani turudi tena na nyuma, kikubwa ni kuwafuatilia wote ambao wanaonyesha kipingamizi. Si unajua mtu ukiwa maarufu lazima mambo kama haya yakukute. Pia lazima changamoto ni moja ya matatizo ambayo tajiri lazima asumbuliwe nayo. Mimi binafsi sikubali, nitapambana mwanzo hadi mwisho wa jambo hili. Sikubali kabisa na kuambia dada. Okay kaka, na safari moja hivi nitarejea baada ya masaa kadhaa, naelekea huko mjini Kariakoo. Unaelekea wapi tena nawe sasa hivi? Namtembelea rafiki yangu anaumwa jamani. Sitochelewa kurudi, mbona nimekuambia? Sawa, nikajua naenda kufanya ile kazi yangu. Ningekuona wa maana sana. Na wewe kama nitabahatika kupata muda wa kuonana naye basi nitafanya. Amerika alipanda gari, safari sasa ilikuwa ni kuelekea Kariakoo kama alivyoaga kaka yake Morris, lakini aliamua kumpitia ndugu yake Diana kule shuleni kwake. Baada ya kufika alimpigia simu naye alifika pale, wakaanza kusalimiana wakiwa ndani ya gari. Tena afadhali umefika dada, nataka hela ya matumizi, alisema Diana. Na wewe tena? Sawa, nitakupa, ila kuna ambalo limenileta hapa. Ulisema ulionana na Afande ana kwa ana, si ndio? Da, I say, ile siku nilipata tumbo la gesi huwezi kuamini. Yule kaka na kuambia sio mtu mzuri. Anatisha sana alafu yuko makini sana. Ila ni mstaarabu. Baada ya kuniuliza maswali akaniachia. Sawa, sasa mimi na kaka tunataka kumkomesha na kumuingiza kwenye mtego yule askari. Mtego gani tena huo? Na mtega mpaka aingie kingi. Na baada ya hapo na mseti wanamkamata, ikiwezekana wanamziba mdomo kabisa yule asiletee ujuaji sisi hapa. Dada, angalia sijui kaingia wewe kwenye mtego, shauri yako. Maana hao wanaume wana maajabu sana kama sumaku vile yani. Ukiingia tu unanasa. Kwa sababu japo bado nataka kuvalishwa pete na Patrick, lakini bado moyo wangu namsubiri Jafari. Umeanza upuzi wako eh? Aya, hela hii hapa, mimi naondoka, nikuja kusalimia tu. Haya, kwa makini dada yangu, usikamatwe wewe tu. Haya ndugu yangu kunijali, lolote litakalotokea basi nitakujuza. Gari liligeuzwa na safari ikaanza kuelekea kule ambako alitaka kwenda Milka. Kwa sababu namba alikuwa nayo ya bwana Allen hivyo haikumpa tabu sana, lakini kwa upande wa Allen alikuwa busy sana akifanya uchunguzi wake kuhusiana na jambo lile. Na ndipo simu yake inapata kuita, akiangalia na kuona namba ngeni alipokea tayari kumsikiliza shida ya huyo mpigaji. Halo, nani mwenzangu? Aliuliza Allen. Usijali sana, kama hutojali basi nahitaji nionane na wewe mara moja. Usijali sana, na kama hutojali basi nahitaji kuonana na wewe mara moja. Una shida gani na mbona hutaki kutaja jina lako? Aliuliza tena Allen. Kama nilivyokuambia mwanzo, nina shida ya kikazi. Wewe ni askari mzuri sana na unaaminika ndani ya nchi yetu. Sasa mimi nina shida kubwa sana ambayo nahitaji tuonane kwanza tafadhali. Okay, upo wapi nikipata muda nje hapo? Niko kwenye hoteli moja hapa maeneo ya mjini. Ukifika nitakutajia hoteli gani. Kwa nini unataka tuonane hapo hotelini na si sehemu nyingine? Ni kwa sababu ni masuala nyeti na siwezi kuongea sehemu ya wazi watu wakiwa wananiona. Simu alikata bwana Allen kisha akabaki amedua huku anaangalia alama kablasha ya kesi. Kila kesi ilionyesha jina la Mr. Dan, lakini tayari zimekufa kimya kimya. Karatasi nyingi zilimhusu Mr. Dan hasa kipindi cha nyuma sana. Alikuja kudua zaidi baada ya kuona kesi moja kubwa iliyohusisha Mr. Dan na bwana Gumbo Maulid. Alifuatilia ile kesi lakini mwisho wake haukuweza kueleweka kwa sababu ya mwongozo wa yule ambaye alikuwa anasimamia ile kesi. Ghafla askari wengine walisikika wakitaka kuingia na yeye akafunga kila kitu na kutoka zake. Koprali, unaelekea wapi kaka? Askari mmoja aliuliza. Nipo kazini bwana. Hebu niache kwanza, nikirudi tutaongea. Mwache. Siku zote najiona kwamba bize kubwa, ile inaonekana kwamba anafanya kazi kubwa sana hapa kituoni. Walimsema kwa maneno mabaya, lakini yeye hakujali. Huyo alipanda gari yake na moja kwa moja hadi mjini kukutana na mwanamke ambaye alikuwa anaongea naye muda mfupi uliopita. Alipokaribia na yeye alimpigia yule mwanamke kisha akamueleza hadi chumba ambacho aliweza kupanga mwanamke huyo asiyekuwa anamfahamu. Ila kwa sababu ni askari anayejiamini hakusita kujiandaa na kumfuata. Aliweka microphone ndogo sana yenye uwezo wa kunasa sauti ya mazungumzo wakati atakuwa anaongea mle ndani. Kisha akaanza kupiga miguu kuelekea hadi chumba nambari 24. Ngongongo. Mlango aliugonga ili apate kufunguliwa. Macho na uso unakutana na mrembo Milika, mtoto wa Mr. Dan. Anamkumbuka aliweza kumuona siku moja, lakini hakuwa ana uhakika kama ni yeye aliyewahi kumuona hospitalini siku moja akiwa anafuatilia kesi ya mtu aliyegongwa na gari na Morris. Karibu sana Allen. Asante, nimekaribia. Allen aliingia hadi mle chumbani na kukaa kwenye kochi lililokuwa karibu na kitanda. Aliyekuwa Milika alimkaribisha kitandani, lakini Allen alikataa kata kata. Naitwa Ana na ndiye mimi niliyekuita hapa. Sawa, nipo kusikiliza wito wako na ndio maana niko hapa. Kuna kikundi cha watu wananifuatilia baada ya kumua baba yangu mzazi. Baba yangu alikuwa anasoma chuo kikuu Dar es Salaam na akisoma mambo ya uinjinia. Aliungana na rafiki yake mzee mmoja hivi, lakini kwa sasa ni marehemu. Ni huyu hapa kwenye picha. Picha hiyo ni ya miaka mingi sana na sasa ana kikundi kikubwa ambacho alikitumia kumdhulumu baba yangu. Alimuua baba yangu kutokana na chuki aliyokuwa nayo mzee huyo. Ila sasa Mungu kamchukua mbele za haki, ila amebaki tu kundi kubwa ambalo sasa mpaka leo ile ananifuatilia lipate kuniua. Na ndio maana nikakuita hapa upate kunisaidia. Una uhakika? Je, na huyu mzee anaitwa nani? Anaitwa Mzee Gumbo. Ni mtu mbaya sana na kikundi cha asili ambacho kinaishi kwenye jumba moja hivi la zamani. Na hapo ndipo lipo kundi lake na makazi yao ya maficho. Pole sana Ana. Nitajitahidi kufuatilia kesi kwa maana ndio majukumu yangu. Milika alijitambulisha kwa jina la Ana ili tu asimtambue kama ni ndugu wa Morris au mtoto wa Bwana Dani. Milika alisimama na kutembea ili aelekee kwenye friji. Nguo aliyoivaa ilikuwa ni kanga ambayo alivaa rubega. Kwa makusudi sana, baada ya kuchukua vinywaji, Milika aliangusha nguo mbele ya Aren kama alivyozaliwa Milika mwenye umbo zuri sana. Milika alifanya makusudi mbele ya Allen ili hata ampagawishe kama moja ya kumnasa Allen. Allen alibabaika, alifumba macho kisha akamwomba radhi apate kuondoka pale. Allen alisimama na kufungua mlango ili kumwepusha shetani. Milika alipata kushangaa sana ni mwanaume wa aina gani kumkataa mwanamke mrembo kama Milika ambaye wanaume wengi mtaani wanamsumbua wakitaka penzi lake. Upande wa Allen akiwa kwenye gari anapata kigumizi baada ya kuvuta taswira yule mwanamke Anna. Haya majaribu haya. Ila mbona vitu hivi sivielewelewi? Ila mwanamke mzuri sana yule, lakini da. Hizi kazi hizi zina changamoto zake yani. Aliendelea kuongea yeye mwenyewe bila ya mpangilio huku akiendesha gari yake akielekea nyumbani kwake. Kumbukumbu kuwa Kennedy bado hajamwachia mpaka pale atakapojua ukweli, lakini amepewa onyo na taarifa kutoka kwa kiongozi wake mkuu kuwa amwachie huyu mwalimu asimbugudhi, lakini bado Allen hakutaka kusikia. Aliendelea kumkamatia mwalimu huyo. Majira ya usiku, Allen akiwa amelala peke yake chumbani kwake, anaendelea kumkumbuka Anna jinsi gani umbo lake lilivyokaa vyema na kumtamanisha. Ila mimi ni mjinga sana. Namwacha hivi hivi huyu mwanamke kweli? Ghafla simu yake ikaita na namba ilikuwa ni ngeni ambayo hakuisave, lakini anaikumbuka vyema kuwa ni Anna. Mambo vipi? Poa afande. Samahani sana kilichotokea leo pale hotelini. Sikukusudia kabisa kwa kweli. Okay, usijali Ana. Ona kama jambo la kawaida tu hilo. Mbona tayari nimeshaliacha? Niambie. Hapana, mimi sina la kusema na kusikiliza wewe tu sasa hivi. Areni alijikuta anaingia kwenye mtego mzima mzima bila hata ya kujitambua. Japo na ubabe wake wote, lakini alianza kuonyesha udhaifu wake mbele ya Milika. Hata mimi sina, ila kesho nitajitahidi kufuatilia ile kesi kwa namna moja ama nyingine na kuweza kusaidia mpaka unafanikiwa. Sawa, ila kama utajali nikipata namba yake ya WhatsApp, hata mimi nikipata taarifa nikutumie. Areni alimtumia namba yule Ana, na yeye Ana hakufanya ajizi, alisave na kuanza kumtumia ujumbe huko. Waliendelea kuwasiliana mara kwa mara, wakianza kutumiana picha za ushawishi Siku hadi siku na kumfanya Allen kukosa mwelekeo wake wa ufanyaji kazi. Mpaka siku anamwachia Kennedy kwa ushawishi wa Milka na kuanza kuzorota kabisa katika utendaji wake wa kazi kwa siku kadhaa tu baada ya kujuana na Anna. Siku moja Anna na Allen walikutana ndani ya ile hoteli, na dhamira ya Anna au Milka ni kumuonyesha ladha ya tunda lake ili tu kumpagawisha zaidi Allen na iwe rahisi kufanya kile ambacho anakitaka. Mr. Dan alikuwa amejipanga sana, hasa kwa watu wanaomzunguka wakimsaidia katika mambo yake, kuanzia watoto na wafuasi wake walikuwa wenye weredi mkubwa sana. Allen anamwingilia kimwili Milka bila kutumia kinga. Haya yote anayafanya Allen kama mtu aliyezama kwenye mapenzi mazito sana. Kweli mapenzi upofu, kweli mwanamke ni silaha tosha sana katika vita. Anna anaamini amemzima kabisa Allen kuanza kumfuatilia baba yake Mr. Dan, na sasa anaanza mpango wa kumua Allen na kukata kilimilimi chake chote. Upande wa pili ndani ya nchi ya Marekani, Ahmad anawasubiria kwa muda mrefu sana ili waelekee kwa Johnson ambaye ni balozi wa Tanzania ndani ya jimbo la California pale San Diego. Subira yake inaisha na hatimaye anafanya maamuzi ya kwenda yeye mwenyewe ili akaongee kwa ajili ya wale wengine, yani Ayami na Jafari. Ayami na Jafari wakiwa na Lee Jun, mzee mwenye uwezo mkubwa sana wa kimapigano, alikaa kitako baada ya kuwakaribisha wawili hao. Nimesikia matatizo yenu, lakini Ayami wewe sio yule Ayami halisi, ila sura yako inaonyesha kwamba wewe ni Ayami mwenyewe, japo alikufa miaka mingi sana. Ukifika Beijing, China, kuna temple inaitwa Wuhang Dragon Shadow. Ayami ni mwanamke aliyechukiwa na kila mwanamke katika temple ile, lakini mpaka sasa kizazi na kizazi anamtafuta yeyote mwenye kufuata nyayo za Ayami, kwani yeye alikuwa mwanamke hatari sana. Usijaribu kwenda China kabisa, hasa hayo maeneo, utauliwa. Sasa nitabaki na huyo kijana, kisha wewe dada ondoka ili niweze kumsaidia katika yale ambayo nahitaji kumsaidia. Hapo Ayami aliondoka nyumbani na kumwacha Jafari akiwa na yule mzee. Mr. Dani yupo kwenye sherehe ya kubadili jina kutoka GMD Tronic Company na kuweka Dan 7 Gangsters. Hakika sherehe ilikuwa ni ya kipekee kwa sababu kila kiongozi wa grupu kubwa alikuwepo hapo. Alifarijika sana kuona neno lile limeondolewa na sasa tayari Dan 7 Gangster limetawala, na sasa aliamini kuwa ukurasa wa kuiteka California kwa kumiliki magenge mengi ya kihalifu wakati sasa umetimia. Hata baada ya sherehe hiyo, Dan alipanga safari ya kukutana na Balozi Johnson ili apate kumaliza shughuli nzima ya usajili na baadhi ya mambo kadhaa. Urafiki wa Dan na Johnson ulikuwa mkubwa sana tangu kipindi Dan yupo hapo na Johnson kuchaguliwa rasmi kuwa balozi hapo. Kumbuka Ahmadi tayari amepanga safari ya kwenda kwa balozi huyo huyo kumweleza shida zake. Swali ni je, ikiwa watakutana pale kwa Johnson, nini kitaweza kutokea? Nadhani mtafaruku huu majibu yake yatapatikana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Lakini vipi mpango wa Milika mtoto wa Mr. Dan kuweza kumteka Afande Allen ili kuweza kumpoteza mwelekeo, na mwisho wa siku anapanga kumuua na kumzima kabisa? Noma kweli kweli. Lakini je, Jafari ataweza kufanikisha kurudisha kampuni ya babake ambayo tayari imeshabadilishwa jina kutoka GMD Tronic Company na kuwa Dan 7 Gangster? Mambo mazuri sana yanakuja ndani ya simulizi hii. Cha kufanya wewe hakikisha unaungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Rest in peace Mr. Dan. Pumzika kwa amani Mr. Dan. Karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi tunaendelea inayokwenda kwa jina la Rest in Peace Mr. Dan. Mr. Dan alifanya nini na nini ilikuwa hatima yake mpaka tupumzishe kwa amani? Basi mimi nipo hapa nitaendelea kujuza, lakini kumbuka tu kwamba tuliishia pale. Lakini kumbuka tu kwamba katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Milika anaweza kumweka katika anga zake Afande Allen na kuweza kumzima huku akipanga kabisa kuweza kumuulia mbali. Lakini jambo la kustajabisha ambalo liliishia ni pale ambapo Mr. Dan mwenyewe kule nchini Marekani upande wa Los Angeles San Diego alikuwa anapanga kwenda kukutana na balozi wa Tanzania nchini humo katika jimbo hilo la San Diego Johnson. Wakati huo tayari Ahmad naye alikuwa ameshapanga kufika mahali hapo kwa hiyo balozi.
Nini kilitokea? Basi twende pamoja. Lakini sana zingatia kwamba majina pamoja na maeneo yaliyotajwa au kuhusishwa hayana uhalisia na maneno au majina husika. Kumbuka kisa hiki ni cha kutungwa. Twende pamoja basi katika sehemu ya 10 ni kujuze mengi ambayo ulihitaji kuyajua. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe tu kwamba Mdhihili Mnali ndo mtunzi wa simulizi hii, na kupitia channel yake inayoitwa Mnali Arts pia utaweza kuipata simulizi kwa jina hili Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Lakini pia katika YouTube yetu ya Simulizi Mix utaipata, na kama unataka kuipata kwa haraka ipo yote kabisa ndani ya SmixApp, unaipata kwa uzuri kabisa. Cha kufanya, ingia Play Store, search SmixApp, ukiunganisha maneno hayo yote matatu kuwa neno moja, SmixApp, kisha utaipata application ya bomba. Ingia ndani utakuta simulizi nyingi mpya na nzuri ndani ya application hiyo. Basi ungana nami tuendelee hapa katika sehemu ya 10. Kwenye ofisi ya ubalozi wa Tanzania, kwenye ofisi ya Bwana Johnson, wanapata kuonekana wawili hao, yeye pamoja na Ahmad, wakiwa kwenye mazungumzo yalionekana kudumu kwa muda mrefu sana. Hata hivyo, waliendelea kupoza koo zao kwa juisi nzuri ya matunda iliyoandaliwa kwa ajili yao siku hiyo. Hali ile ilionyesha kuwa na amani pamoja na furaha kwenye moyo wa Ahmad, huku akiamini fika kabisa mambo yake yatafanikiwa na kurejea Tanzania salama salimini. Kwanza pole sana ndugu yangu, pia Mtanzania mwenzangu kwa kupatwa na shida kubwa kama hiyo. Amini kuwa sisi ni wamoja na lazima mambo kama haya basi yanavyotokea lazima tushikamane. Hasa jambo la ajabu ni kuona jinsi gani Mtanzania mwenzako anavyokunyanyasa hasa huku ugenini. Inauma kwa kweli, inauma sana yani. Alizungumza hayo Bwana Johnson na kuendelea kumtia moyo kijana Ahmadi, daktari mkubwa sana ndani ya hospitali kuu ya taifa. Anajikuta anaingia ndani ya changamoto ya matatizo makubwa sana baada ya kukutana na kijana Jafar mwenye matatizo na kuamua kumsaidia kumchukua hadi Marekani kwa ajili ya ulinzi wa maisha yake. Ndio hivyo mheshimiwa. Kwa hiyo tunaangalia uwepo wako tu wa kutusaidia sisi wanao ndani ya jiji la ugenini ili tupate kurejea nyumbani tukiwa salama. Alizungumza hivyo Ahmad huku akiwa mpole sana, akionyesha wazi kuwa ni mwenye kuhitaji msaada mkubwa sana. Kipindi hiko Ayami alikuwa nyumbani kwa wazazi wake. Wazazi wa Ayami walikuwa na shaka juu ya mtoto wao kutokana na mienendo ambayo anaifanya kipindi chote pale. Mwanangu Melika, unajua kama siku hizi umebadilika sana, kwa sababu bado sikuelewi mipango yako ikoje na pia kipi unachokiwaza juu ya ile swala ambalo nilikwambia kipindi cha nyuma. Alisema baba yake na Milika na kumfanya Milika awe mpole kwa sekunde kadhaa. Hapana baba, siko hivyo unavyonifikiria mimi. Niko vizuri tu tena sana, na wala sina shaka yote ile. Alijitetea Milika mbele ya wazazi wake. Sasa mbona hujanipa majibu sahihi juu ya kubadilisha uso wako na bila sisi kutuhusisha? Na kila nikikuuliza bado hutupi majibu yaliyo sahihi. Ukimya ulitawala kidogo huku Milika akiwaza ya kwake kichwani, kwani alikuwa anafikiria sana kuhusu Ahmad huko alikokwenda na Jafari kule alikomwacha, akahisi ya kuwa wametenganishwa bila yeye kumfahamu. Baba na mama, kwani yule mgeni Ahmad ambaye ni daktari yuko wapi sasa hivi? Kwa maana nilimwacha hapa nyumbani. Yeye alitoka hapa akasema kwamba kuna mahali anaelekea, sasa sijajua kaenda wapi kwa kweli. Milika bado aliendelea kupata mtihani mgumu sana kwa mawazo, kwani bado akili yake ilimtuma kuwa ameshatengwa na wale watu ambao ni muhimu sana na walikuwa wanashirikiana katika kila hatua ya kumsambaratisha Mr. Dan na kikundi chake. Ukimya uliendelea kutawala mpaka wazazi wakahofia kuwa labda atakuwa na tatizo. Milika mwanangu, aliita mama yake. Abe mama, najua uko sawa, ila kuna taarifa ambayo bado baba yako anakuficha. Mpaka sasa ofisi ambayo alitarajia kuachia pale nyumbani Kenya tayari imeibiwa nyaraka zote na amebadilisha mpaka hati ya umiliki wa kiwanda chetu. Msisimuko mkubwa sana ulimkuta Milika na kumfanya atumbue macho kama panya aliyenaswa na mtego. Baba, hivi ni kweli linalosemwa? Aliuliza Milika kwa mshangao wa hali ya juu sana. Ni kweli mwanangu, na ndio maana tukawa tunakusubiri. Baba, kwa nini usiniambie muda? Baba, kwa nini usiniambie mapema swala hili? Na mimi nakaa muda wote, unajua kwamba nikirudi nyumbani na kuna sehemu ambayo mimi najua kwamba naenda kumiliki. Alianza kuwaka Milika. Milika mwanangu, utaelezwa vipi na wewe kutwa mizungukoni tu? Muda wote utuli na sisi na kujua kwamba yapi anatusibu. Unadhani kutumia pesa matumizi ndio tosha eh? Baba yake na Milika alikuwa amekasirika sana. Hata hivyo Milika aliona kweli amekosea, kwa sababu wasemayo wazazi wake kuwa yeye ndiye mwenye makosa, kwa sababu hakuwa tayari kukaa na wazazi wake muda wote kutokana na matatizo ambayo yanaendelea. Aliamua kuomba radhi, kisha akaomba akapumzike kwanza ili baadaye Wajadili suala la kiwanda cha baba yake na nani ambaye amekimiliki. Milika alielekea chumbani kisha akajilaza kitandani kwa uchovu. Aliwaza na kuwazua mengi sana, kichwa chake kilikuwa kina mambo mengi kweli kweli. Nifanye nini mimi? Na ndiye msimamizi pekee wa mali za baba yangu. Nilikuja Marekani kwa ajili ya kuwaona na kuwasalimia wazazi wangu, lakini nikajikuta naingia kwenye mikono isiyo salama ya Mr. Dan. Alinitumia sana na kunipotezea malengo yangu. Nilikuwa nimejipangia kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia najikuta naisaliti familia yangu kutokana na upuzi wa Mr. Dan. Leo hii nakuja kujua taarifa ya kumilikiwa kampuni na mtu mwingine bila mwenyewe kujua mapema. Hakika Mr. Dan lazima ulipe kwa hili. Ila ngoja kwanza nijipendekeze kwa Mbei Msyuko na nitaanza kuua mmoja baada ya mwingine. Yalikuwa ni mawazo ya Amerika akiwa pale kitandani. Alinyanyuka haraka kwa sababu hata usingizi hakuupata kabisa. Aliingia kwenye faili moja na kukuta namba aliyosevu Msyuko. Alinakili namba ile kwenye simu yake na kuipiga. Ilipokelewa ile simu pale pale. Milika alianza kuongea na Mbei Msyuko. Hello. Hello, naongea na nani? Au mpenzi wako kutoka Beijing, China. Ayami hapa naongea. Milika aliongea kwa mapozi na kumfanya mpokeaji wa simu ile upande wa pili kuwa na bashasha kubwa sana. Oh, Ayami mpenzi wangu, mbona umeniacha na unyonge kiasi hiko? Uko wapi sasa hivi? Ah, mimi nipo California mbona? Sijui wewe upo wapi? Aliuliza Ayami huku akiwa makini sana kusikiliza, huku akiwa anamtafuta kupitia mawasiliano aliyokuwa anafanya kujua ni wapi alipo Mr. Mbei Msyuko. Ayami, ngoja kwanza, naelekea kwenye ubalozi wa nchini Tanzania, naenda kukutana kwenye kikao kimoja maalum, ila nikirudi nitakuwa hewani na kukutafuta tujue tunakutana wapi, mtoto mzuri, sawa eh? Sawa, na wala usijali, nipo kwa ajili yako. Pale pale alikata simu haraka na kupumua kidogo. Mbei, ina maana uko njiani naelekea kwa balozi. Je, kweli kama Amadi kaelekea kwa Bwana Johnson, na kama kaelekea huko Mbei akimkuta itakuwa anamfahamu kweli? Hapana, sina imani na safari ya Amadi kama ni salama. Ngoja nimtafute Amadi. Alimpigia Amadi wakati akiwa anacheka sana na balozi wa Tanzania Bwana Johnson. Amadi hana hili wala lile, hajui kama kikundi cha watu wabaya wanaingia hapo muda si mrefu ili kukutana na Bwana Johnson, japo haikujulikana kama wameitwa ama ni moja ya matembezi yao kama Mr. Dan alivyodai kuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Simu ya Amadi ilipata kuita muda huo, lakini hakuichukua wala kuipokea kwa sababu alijua kuwa ataharibu mazungumzo hayo muhimu na kiongozi yule aliyemwahidi kuwa atamsaidia kuondoka pale jijini na kuelekea Tanzania. Balozi huyo alimuomba kidogo atoke maana kuna kitu anakwenda ukichukua. Pale pale yeye akachukua simu, alikutana na jina la Ayami, alipiga na papo hapo message ikaingia ikimpa taarifa. Jafari, fanya juu chini utoke hapo kwa balozi haraka sana. Fanya haraka sana, kuna watu wabaya wanakuja hapo hapo. Ukichelewa atakukuta kaka, jitahidi. Mbei Msyuko aliyemua Chris Darwin anakuja hapo. Mwili ulimsisimuka Ahmadi, yeye hakusita, pale pale akaomba ruksa ya kuelekea nje kidogo kisha anarudi. Johnson alimruhusu kwa kumsisitiza jambo lenye kumtamanisha Ahmadi. Ahmadi, jitahidi ufanye haraka tuje kumaliza, niwaandalie pesa ya matumizi, alafu umesahau cheki yako hapa, ndio kwa nimekuandalia. Rejea haraka sana juu safari ndaliwaje, sawa eh? Ili na mimi nikapate kupumzika nyumbani kidogo. Sawa, nashukuru sana mkuu. Huku akiwa anatemeka kwa hofu ya kukutwa na vijana wa Mr. Dan, Ahmadi hakufanya ajizi, alichomoka hadi getini na kuingia kichoroni. Akiwa anamaliza anasikia mungurumo wa gari ukiambatana na breki kali sana. Anachungulia anakuta gari iliyoandikwa Dan 7 Gangster. Alichukua simu yake na kupiga picha. Alishuhudia jinsi vijana kadhaa waliokuwa wanashuka pale wakiwa wamekamilika kuanzia juu hadi chini na silaha zao. Ndipo alitokea Mr. Dan mwenyewe, lakini Ahmadi hakuwa anamfahamu, ila alibahatika kumpiga picha tu. Na baada ya hapo aliondoka haraka sana huku akihaa hajui wapi apite. Alimpigia simu Ayami naye akamwelekeza wapi apite kulingana na jinsi kompyuta yake ilivyokuwa inaonyesha. Alifika mahali ambapo ilimwezesha kupanda taksi hadi San Diego ambako alimkuta Ayami akimsubiri. Alimpokea na hapo hapo akaanza kuondoka ili kuokoa maisha yao, na hadi wanafika kule ambako aliwaacha wazazi wake, Ahmadi hakuamini kabisa macho yake kwa kile alichokiona. Ayami, ina maana wale 7 gangster? Kwa nini unasema hivyo Ahmadi? Wamekukuta au je umewaona? Hapana, hawajabahatika kuniona, ila angalia hizi picha hapa. Akimwonyesha zile picha alizopiga akiwa eneo la Johnson. Ayami aliangalia kwa umakini kisha akawa anasikitika tu. Ahmadi, huyu balozi hakukutakia mema kwa sababu yeye ndiye aliyewapa taarifa baada ya wewe kujieleza. Hawa ni kitu kimoja tu na hawana huruma na sisi hawa.
Huyu hapa anaitwa Mr. Dan. Huyu mwenye suti na tai nyekundu ndiye Mbei Musyoka aliyemuoa Dr. Chris, na ndiye niliyempigia kwa sababu bado anaamini kwamba mimi ni Ayami na hajanijua kabisa kama mimi ni yule Milka. Ahmadi alimshika mkono Ayami kisha kumshukuru sana kwa kumuokoa maisha yake, kwani bila yeye tayari angekuwa amepoteza maisha hivi hivi. Upande wa Mr. Dan wanaingia ndani ya balozi wakiwa wawili na wale wengine wakiwa nje wakisimama huku viunoni mwao wakiwa na bastola zao ndogo. Walikaribishwa na Johnson kwa furaha za aina yake huku akikaa kwenye kochi alilokaribishwa. Haya, kwanza huyu mtu aliyemjia hapa yuko wapi? Aliuliza Mr. Dan, kitu kilichomfanya Johnson ababaike kidogo. Ndugu zangu, naweza kusema kwamba amechelewa kidogo sana kwa sababu alikaa kwa muda mrefu sana. Akaniaga anaenda msalani, lakini mpaka sasa hajarudi na hata nilipokwenda kumwangalia kaondoka. Sijajua kagundua vipi au nani kamwambia. Mr. Dan alishusha miwani yake kisha akamwangalia Mbei Mshiko kisha akacheka sana. Labda na miungu yake, ila jua la leo lingekuwa la mwisho kwake kuliona. Unaweza kutueleza jinsi gani tunaweza kumpata huyo kinyago? Aliongea Bwana Dan huku akibadili uso wake kidogo. Alionekana kuwa mtu mkubwa sana mbele ya Mr. Johnson na ndio maana anaamua kuongea kwa jinsi anavyojisikia. Nimeongea na kijana amesema kwamba wapo watatu, kuna yeye, kijana mwingine Jafari na mwanamke mmoja hivi. Oh, Mbei Mshiko, unamfahamu huyo kijana Jafari? Aliuliza Mr. Dan. Hapana, sijampata kiundani zaidi. Huyu ndio yule alimpatia mwanangu Diana mimba wakiwa shule, na ndiye ambaye tumehakikisha kwamba anateketeza familia yake yote, bado yeye tu. Wakiwa wanaendelea kuongea. Sasa huyu Jafari ana shida gani hasa? Aliuliza Johnson. Jafari babake ni Mr. Gumbo, na kama nakumbuka kampuni yake ya kwanza inaitwa GMD Tronic Company. Na nikafanya kila njia baada ya kunidhulumu nikaamua kufidia hasara zangu zote. Sasa huyu mtoto wake kaanza kujua ukweli. Maana yake yeye kuwa huku inawezekana kajua ukweli, inawezekana kama ameshaujua tayari na kunitia tabu sana akienda mahakamani. Nitashindwa pa kutokea. Na isitoshe familia yangu itaishia pabaya. Walimuelewa Mr. Dan kisha wakasimama wakimwachia maagizo ya kuwafuatilia wote hao mpaka kuwanasa. Sawa, ila ningewashauri kama mngeanzia airport zote kwa sababu tayari wanaocheki mkononi. Wanaweza kwenda kutoa pesa na kusafiri. Sawa, utatueleza kila kitakachojili. Ngoja tuondoke. Balozi, kazi njema. Nawe pia. Waliondoka wote na kumwacha Johnson akiwa na mawazo tele. Da, ila huyu jamaa ataniletea matatizo makubwa sana nikiendelea kumlea. Ila sina jinsi, naishi kwa nguvu yake. Nasomesha mtoto na naendesha makampuni kwa msaada wake. Lazima nimsaidie tu, kwani kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Ndani ya jiji pendwa nchini Tanzania, Milka akiwa na Aren wanaburudika siku ya Jumapili. Wanaendelea kula raha huku akiwa amesahau kabisa kazi aliyokuwa nayo. Pale pale anapigiwa simu na mkubwa wake wa kituo akimtaka mara moja aelekee mara ambapo alimuelekeza afike. Aren alitaka kumwaga Milka ili akasikilize wito wa bosi wake. Milka, naomba nielekee huku nilikoitwa kisha nitarudi muda si mrefu, alisema Aren. Sitaki bwana. Lakini si nakumbuka nimekuambia kwamba nitakwenda kutalii mbugani na wewe. Lakini mbona unifanyie hivyo? Na kaka najiandaa kuja kukuona kabla ya kuondoka. Najua, ila nivumilie. Nikiona taarifa ya mkuu wangu lazima kichwa kiniume. Huyu ndiye ananipa kiburi cha kukaa hapa na wewe mpaka sasa hivi. Milka alikubalia akimwacha aondoke na kumfuata mkubwa wake wa kituo. Afande, umepatikana. Unacheza na mtoto wa kitanga. Hakika utakufa huku unajiona, kwa sababu mpaka sasa unahesabu masaa tu uzime nuru ya macho yako. Alizungumza yeye mwenyewe Milka huku akiwa ana nia mbaya na Aren. Aren amegubikwa na penzi zito la Milka asiyefahamu lengo lake juu yake kwamba ni kuondoa uhai wake. Aren anaingia ofisini, anakutana na sura iliyokomaa ya mkuu wake wa kituo Bwana Mrisho Juma. Ndiyo mkuu, nimeitikia wito wako, alisema Aren. Mrisho Juma anasimama huku akiwa na hasira kali sana. Alimzaba kibao Aren kilichompeperusha hadi chini kwa sababu alikuwa tayari kaanza kulewa. We mpumbavu sana Aren, umekaa umeelewa nini kijana wangu eh? Wewe ni mmoja ya vijana ninayemwamini sana na kukupa kila mbinu za kupambana na vishawishi vya kila aina kwa wananchi wasiopenda maendeleo yako na maisha yako kiujumla. Aren, nijibu, umeoa? Aliuliza mkuu huyo. Hapana, sijaoa. Aren, kipi kinakushawishi kuingia kwenye mapenzi na mtoto wa mfanyabiashara maarufu wa madawa ya kulevya hapa nchini? Eh? Unapata ujasiri gani wa kuacha majukumu yako na kupoteza muda mwingi na yule mwanamke? Unamjua vizuri mwanamke wewe? Unamjua vizuri mwanamke babake ni nani? Nakupa habari, unachezea moto.
Allen, unacheza na kifo. Mbona unashindwa kumtetea kijana Jafari ambaye kesi yake ya kuuliwa wazazi wake na babu yake na bibi yake, halafu unawaza ushenzi? Kama umeshindwa kazi niambie nikufutilie mbali. La sivyo kavuta picha, umeapa kulitumikia jeshi la polisi na si kuleta uzembe wako kama huu. Nakupa wiki moja, kesi umeimaliza na ushahidi wote umeuleta hapa mezani, mpumbavu wewe. Mrisho Juma alimaliza na kumtupia gazeti alilokuwa analisoma muda huo, kisha akaondoka na kumwacha Allen akiwa anatokwa na machozi ya uchungu. Allen aliendelea kulia kwa uchungu mkubwa sana huku akijipigapiga miguu yake chini kumaanisha kama kuna kitu anajutia sana. Alikaa kwenye kiti takriban muda dakika 5 hajui afanye nini, huku akiwa anatokwa na machozi mfululizo. Alisimama mwanaume na kuchukua simu yake na kuangalia muda gani, ilikuwa ni saa 8 mchana. Akaingia kwenye majina na kutafuta jina moja lililoandikwa My Dream Milka. Aliumia zaidi na kutaka kulifuta lile jina pale pale, lakini aliendelea kudua huku kichwa akipeleka juu na kuangalia pala jengo lile kwenye kituo cha polisi. We ni mpumbavu sana. Allen, amka, umeelewa nini kijana wangu? We ni mmoja wa vijana ninayemwamini sana na nikakupa mbinu zote za kupambana na vishawishi vikali vya wananchi wasiopenda maendeleo yako na maisha kwa ujumla. Allen, nijibu, umeoa? Aliuliza mkuu huyo. Hapana, sijaoa. Allen, kipi kinaushawishi kwenye mapenzi na mtoto mfanyabiashara maarufu wa madawa ya kulevya hapa nchini? Unapata ujasiri gani wa kuacha majukumu yako na kupoteza muda mwingi na yule mwanamke? Unamjua vizuri mwanamke babake ni nani? Nakupa habari, unacheza na moto. Allen, unacheza na kifo. Mbona unashindwa kumtetea kijana Jafari ambaye kesi yake ya kuuliwa wazazi wake, babu yake na bibi yake, alafu unawaza ushenzi? Kama umeshindwa kazi niambie nikufutilie mbali. La sivyo kavuta picha, umeapa kulitumika jeshi la polisi na si kuleta uzembe kama huo. Nakupa wiki moja, kesi umeimaliza na ushahidi wote umeuleta hapa mezani. Pumbavu. Alipata kuyawaza sana maneno ya Mrisho Juma na kujiona kweli alikuwa anaingia kwenye chaka. Aligeuka kisha akaondoka zake moja kwa moja hadi kwenye gari lake. Bado kichwa kinamuumiza sana juu ya uzembe ambao alidhani kuwa mkuu wake hatakuja kuujua. Ama kweli hakuna siri ya mapenzi ikashindwa kujulikana zaidi ya mapenzi ya mwanadamu pamoja na muumba wake pamoja na kifo. Ndo siku hiyo hiyo ambayo Kennedy ambaye ni mwalimu wa chuo anatoka kutoka mafichoni ambako Allen alikuwa amemuweka. Alikuwa hoi sana, na hata baada ya kurudi moja kwa moja kwa mkuu wake wa kazi, Kennedy hakuwa na sela ya kuendelea kuaminika na kila mwalimu wa Kennedy, ulikuwa wapi kipindi chote na kutafuta wiki mbili huonekane? Na kuuliza ulikuwa wapi? Aliuliza mkuu wa chuo ambacho Kennedy alikuwa anafundisha. Tafadhali naomba unipokee kwanza ndipo nitapata kuongea kila kitu. Kwanza naomba usifikie hatua kunifukuza hapa kwa sababu bado nahitaji msaada wako hali na mali, alizungumza Kennedy. Unahitaji msaada wangu upi? Wakati tayari umenichafua naonekana kwamba na mimi nashirikiana na makundi ya magaidi. Sifa yangu inaendelea kupotea kwa sababu yako wewe. Sasa nakwambia hivi, na kuomba unisikilize kwa makini. Nenda nyumbani kwako, kesha mapema saa 2 nikukute ofisini kwangu. Sijui umetoka wapi na una gani, sitaki kujua. Njoo kesho. Hapana kiongozi, unakosea. Ungeacha nikueleze shida zilizonipata mpaka kufikia hapa. Labda unaweza kufahamu mwanzo mpaka mwisho. Tafadhali mkuu. Ilikuwa ni maeneo ya barabarani ambapo wao walikuwa wamesimama na mkuu huyo akiwa ndani ya gari. Kennedy alimchungulia kwenye dirisha la gari hilo. Mwalimu mkuu alikuwa na hasira sana kiasi hataki hata kumsikiliza Kennedy. Muda huo huo gari la mkuu huyo likapata kuondoka pale kwa mwendo mkali na kumwacha mwalimu Kennedy akibubujikwa na machozi, huku nguo zake chakavu zikiwa zimetapakaa damu iliyokaukiana na kuanza kuvunda kwa kutoa harufu. Wakati mwalimu anachemea kuvuka barabara, ghafla alisikia sauti ya wanawake ikimuita. Aligeuka nyuma akitazama kutaka kujua nani anamuita maeneo yale ya chuo. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Diana na Monica waliokuwa wanamuita mwalimu Kennedy kwa mshangao mkubwa kwa jinsi alivyo. Walikimbilia hadi pale alipo na kuona jinsi gani alivyopata matatizo makubwa. Mwalimu, pole, kwani umepatwa na nini? Tulikusubiri kwa muda mrefu sana mwalimu kutokea na hatukujua ulikwenda wapi. Ni kweli Diana na Monica, nashukuru sana, ila ni story ndefu sana ndugu zangu. Naomba kesho tukutane, hasa wewe Diana usikose. Walimsikiliza kwa kile alichopata ukisema mwalimu Kennedy, japo walikuwa na shauku ya kujua. Lakini mwalimu, kwa nini sasa hivi? Kwa maana unatia hofu ya kutaka kujua hicho unachotaka kutuambia mwalimu. Tunakuomba sana utueleze, alisema Diana. Haina haja ya kuzungumza sasa hivi ile swala, ila haina jinsi. Diana, una mpango gani na Jafari? Swali hilo lilimshtua Diana na kumfanya kuangalia na wote wawili, Diana na Monica. Mwalimu, kwani kuna chochote ambacho ulikuwa unakifahamu kuhusu yeye?
Mimi ni mtu mzima, hakuna nisichokifahamu kuhusu wewe na yeye ukaribu wenu. Wote na ufahamu vizuri kuanzia Patrick hadi kwa Jafari. Diana alicheka sana. Ehe. Hapana mwalimu, ukweli nilikuwa na mapenzi mazuri tu na Jafari, lakini tabia yake ambayo ulipata kueleza kipindi nipo darasani sikutamani kabisa kuwa karibu naye. Na ndio maana nikarudisha mapenzi yangu kwa Patrick na hadi sasa nipo naye. Alizungumza hayo Diana huku wakiwa wanaelekea kando ya barabara. Kwanza niseme angekuwepo karibu Jafari ningemwomba msamaha sana tena sana. Ila hata kama sitakuwepo duniani nikafa leo ama kesho, naomba mniombee msamaha kwa Jafari. Kwa nini unazungumza hivyo mwalimu? Jafari ana nini, mbona hatuelewi? Aliongea Monica na kumwacha mwalimu hatua kama mbili za miguu yao. Jafari nimemkosea sana tena. Jafari nimemkosea sana tena. Jafari, mwalimu! Breki ya ghafla ilisikika pale pale, mwalimu akadondoka chini. Gari iliyomgonga mwalimu Kennedy inapata kuondoka kwa mwendo mkali. Diana anapata kuliona gari lile kwa sababu alijaribu kulikimbilia lakini alishindwa, huku akiliangalia vyema lile gari. Diana alirejea kuungana na Monica kumnyanyua Kennedy aliyekuwa anavuja damu maeneo ya kichwani. Kennedy tayari umauti umemkuta, hali bado hajapata msamaha kwa Jafari kwa jambo alilohisi kuwa amemkosea. Msaada wa ambulance unakuja kumbeba Kennedy na haikuwa mbali na eneo hilo ambalo tukio limetokea, lakini daktari anashindwa kumsaidia Kennedy kurudisha uhai wake kama mwanzo na kuwapa taarifa kwa mwalimu huyo kuwa hayuko tena duniani kwa sasa. Diana na Monica wanalia na kuhuzunika kwa kupotelewa na mwalimu wao. Taarifa zinafika chuoni na wanafunzi wote wanakusanyika kuelekea hospitali ambako msiba ulikuwepo. Taarifa inamfikia mwalimu mkuu ambaye alikuwa tayari kaitisha mkutano kwa wanidhamu kumjadili mwalimu Kennedy. Kwa hali ile na yeye anashtushwa na taarifa hiyo huku akiwa haamini kabisa. Mrisho Juma, mkuu wa kituo, anapata taarifa juu ya ajali iliyotokea maeneo ya chuo, lakini ilionekana ajali hiyo ni ya kukusudiwa. Waliopeleka taarifa hiyo ni Diana na Monica wakiwa pamoja. Mrisho Juma anaipokea na kuwaomba wamsubiri waongozane, na muda huo Allen alikuwa anapanga njia ya mashambulizi kuanza kuwafuatilia watu wake baada ya kubadilisha namba ya simu. Ghafla anasikia sauti ya honi ikiwa inaita kwa fujo huko nje ya geti. Anatoka akiwa na silaha yake kama kujilinda endapo kutakuwa na hatari yoyote ile. Anafika mpaka getini, anashtuka kuona nembo ya polisi. Alijua fika kuna shida na hawana tabia kumfuata nyumbani kwake. Alifungua geti na pale pale Mrisho Juma alitoka nje ya gari akiwa mwenye gwanda lake. Alimfuata Allen kwa hasira kali huku akianza kuongea kwa kufoka. Allen, unafanya nini wewe? Wewe ni polisi gani unashindwa kujua umuhimu wa mawasiliano mpaka unazima simu muda wote? Mrisho Juma hakuwa mzembe sana kwenye kuongea maneno yake yanayomfanya mtu aone kama vile anahisi kuonewa. Hapana mkuu, ila nilinunua simu mpya na laini mpya ili yule binti asipate kunisumbua mkuu. Samahani kwa hilo na kili kukosea mkuu. Pumbavu. Jiandae haraka sana, kuna ajali imetokea pale maeneo ya chuo. Chukua gari haraka, ongozana nao mabinti wawili kwenye gari kisha utanipa taarifa, nipo njiani na kuja huko. Unashangaa nini Areni, changamka. Sawa mkuu. Alipiga saluti kisha akaingia ndani. Hakufunga mlango kutokana na uharaka aliyokuwa nao. Hakufunga mlango wa chumbani wala nje, alirudisha lile geti tu kisha akawapakia kina Diana na Monica. Mwendo pamoja na king'ora cha hatari kiliwashwa kuashiria hatari. Diana, unanikumbuka? Areni alimuuliza Diana kama atakuwa anamkumbuka. Ndio, nakukumbuka. Si ndio ulinichukua pale supermarket nikiwa na huyu ukanipeleka mbali kupita kule Mbagala? Ah, hongera kwa kumbukumbu nzuri. Ehe. Huku na shida gani mpaka mkuu anakuja kwa kishindo kiasi hiki? Aliuliza. Kuna ajali, mwalimu wetu amegongwa na gari kwa makusudi kabisa kwa sababu tulikuwa pembezoni mwa barabara, lakini akamfuata na sisi tukaipokea pembeni. Kwa bahati mbaya mwalimu wetu alikuwa na shida, akashindwa kutoka kwa haraka na gari likamvaa. Amepigisha kichwa chini mpaka sasa hivi ni marehemu. Poleni sana da. Ila hawa madereva wao wanafikiria vitu gani lakini wakiwa wanaendesha magari yao? Na vipi, unalijua hiyo gari? Ya ni jeusi hivi. Allen alikuwa na shauku aimalize kazi ile haraka ili akafanya mambo yake muhimu nyumbani kwake. Okay. Mwalimu anaitwa nani? Anaitwa Kennedy. What? Anaitwa nani? Kwake ilikuwa ni mshangao mkubwa sana baada ya kulisikia jina hilo la Kennedy. Tukirudi upande wa kina Morris. Oyae. Oya, kaza mikono kakaosha gari faster. Da, ila mwanangu umecheza vizuri sana ile game. Maana yule bwege anataka kutuingiza kingi. Nilimsoma tangu ile siku anaachiwa na Allen. Ni kweli Morris, maana Kennedy akipewaga pesa ndefu basi anaweka kila kitu wazi. Unajua nini? Sijui kama atapona yule mpumbavu.
Maana nilimlenga vizuri na kumkanyaga maeneo ya kichwani kidogo. Haya, fresh, osha gari kisha badilisha plate number huku wengine akibadilisha rangi haraka sana. Kwa jumba hilo la kifahari la Bwana Dani, mambo hayo yalikuwa yanafanyika kwa sababu ndani kulikuwa na gereji humo humo. Wauaji hao wakiongozwa na Morris walifurahi sana. Ghafla mlango ulifunguliwa na Milka akiingia akiwa amechukizwa sana. Morris anamfuata. Vipi dada, mbona kuja umekasirika? Kaka, kanizingure jamaa. Hajafika tangu aliponipa taarifa kwamba yeye anaitwa. Usijali dada yangu, cha kufanya ongozana na Stone kisha nendeni mpaka nyumbani kwake Allen. Najua hana usemi juu yako. Mkifika basi nipatieni taarifa, lakini alimnongoneza dada yake. Sawa kaka, nabeba. Na ikikamilika itakuwa bonge la issue, maana nitamharibia kila kitu chake na sisi tunapata sehemu ya kuwatoka. Mambo hayahitaji hasira, isipokuwa ni akili tu. Milka aliingia ndani huku Stone akiwa tayari amejiandaa kwenye gari kwa ajili ya kutoka na Milka. Walipewa maelekezo yote ambayo walitakiwa kwenda kuyafanya baada ya kufika nyumbani kwa Allen. Baada ya wao kutoka walikuwa wanafurahia mafanikio yao, lakini baada ya dakika kadhaa kupita walishangaa kusikia mlango wa geti ukigongwa mara kwa mara. Milka na Stone wanafika maeneo ya nyumbani kwa Allen, wako makini sana kwa sababu wanamjua mtu mwenyewe kuwa ni hatari sana. Walichunguza sana mpaka wakahisi kama hakuna mtu na mlango ulikuwa hujafungwa wa geti. Walipenya hadi ndani kabisa, nako hapakuwa na mtu. Hata Milka alipojaribu kuita hapakuwa na mtu aliyesikika akiitika. Mlango wa ndani upo wazi. Waliingia chumbani nako pako wazi. Stone, unaona huyu jamaa hayupo na nyumba iko tupu kabisa. Haya, naomba hilo begi. Haikujulikana lile begi lina nini ndani yake, na Milka alilichukua na kuingia nalo moja kwa moja hadi chumbani kwa Allen, huku Stone akifanya ulinzi. Na baada ya kuingia chumbani kwa Allen alilisweka lile begi chini ya uvungu wa kitanda na kuhakikisha pako safi, kwa sababu kulikuwa na mchanga aliokuwa ameingiza mle ndani. Haya Stone, tuondoke hapa, tumemaliza kila kitu. Waliondoka zao na hakuna ambaye alibahatika kuwaona. Upande wa pili, Allen akiwa eneo la tukio anatokwa na jasho, kesi ngumu. Muda mfupi ametoka kusema kuhusiana na Milka, na hapo hapo anakuja kupewa kesi nyingine kuifuatilia ambayo hajui hata anzie wapi. Aliona kama amepoteza matumaini kabisa. Alipiga moyo konde akiwa ndani ya gari lake. Baadhi ya waandishi wa habari walifika na kuanza kumhoji maswali kadha wa kadha. Kiongozi, vipi kuhusu vifo vilivyotokea mara kwa mara ambapo watuhumiwa hawakamatwi na wala kutolewa ufafanuzi wowote? Swali liliulizwa na chombo kimoja maarufu nchini. Ni kweli, ila kila kitu kipo katika hatua za mchakato wa kufuatilia. Tunaendelea kufanyia kazi na punde majibu mazuri yatapatikana, alijibu Allen. Unawaeleza vipi kuhusu makundi ya talisha madawa ya kulevya yanayoendelea hapa jijini na huku ikisemekana kuwa baadhi ya viongozi wakubwa wakiwemo miongoni mwao? Hili nalo unalisemeje afande? Sina uhakika wanachokisema, lakini sisi kama kitengo cha usalama lazima tuhakikishe kwamba yeyote yule ambaye atahusika na masuala ya madawa ya kulevya basi lazima atiwe nguvuni na si kitu kingine tena. Swali la mwisho afande, unazungumziaje watu waliowaua babu na bibi kwenye ile loji na vipi kesi imeishaje? Maswali ya waandishi wa habari yalichukua muda mrefu kiasi pamoja na uchunguzi ule, lakini pale pale anakuja Mrisho Juma anamtoa Allen pembeni. Mrisho Juma anaonekana kuwa na wasiwasi huku uso wake ukionyesha huzuni kubwa sana, jambo lililomfanya hata Allen kuhisi kitu kutoka kwa Mrisho Juma ambaye ni mkuu wake wa kituo. Allen aliitikia, kuna mtu kanipigia simu sasa hivi. Kuna taarifa ambayo bado sijazipatia uhakika, kuna polisi nyumbani kwako wa kituo kingine na si hiki hapa cha kwangu. Nadhani kuna shida, wanasema wamekuta madawa kulevya nyumbani kwako. What? Ha? Hapana. Alikataa kata kata akimbilia kwenye gari yake ili apate kuelekea nyumbani kwake. Hakika kichwa sio chake kabisa, kwa maana mambo ni mvurugano. Mrisho Juma alikuwa na shaka na Allen tangu mwanzo. Ghafla pale pale simu yake inaita, anaipokea. Aliendelea kupewa taarifa na mtu huyo asiyemfahamu huku akidai kuwa anaomba afichwe ili kulinda usalama wake. Mkuu, mimi nimeacha kazi hizi, ila huyu askari Allen bado anaifanya mpaka kesho. Tafadhali mzuie kweli kweli asije kunidhuru kwa sababu ananijua. Ukiona kimya basi simu ina matatizo. Pale pale alikata simu, lakini afande Mrisho Juma aliingia kwenye gari kumfuata Allen ili asije kuingia kichwa kichwa, ili hali kweli madawa ya kulevya yamepatikana ndani ya chumba chake.
Naam, kijana Aren anaingia katika wakati mgumu sana mara baada ya kusakiziwa kesi. Mimi na wewe tunajua kwamba Amerika ndio aliyetengeneza mchongo mzima na bila shaka ndio atakuwa amewapigia polisi wale kutoka kituo tofauti na kile cha kina Aren ili kuweza kumtia matatani mtu huyo. Nini hatima ya michezo hii ambayo anacheza Morris, Milika pamoja na baba yake akiwa kule Marekani? Majibu tutayapata katika sehemu ijayo. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 11 ya simulizi nzuri iitwayo Rest in Peace Mr. Dan. Kama tutafanikiwa kumuua Mr. Dan na kumpumzisha kwa amani, hawa watu Milika pamoja na Morris watakuwa wapi? Na je, Diana akija kujua ukweli kwamba Jafari si kwamba ni jambazi bali anachafuliwa tu na watu wa karibu na yeye, atafanya maamuzi gani? Hapo ndio patakuwa patamu kweli kweli. Kama unasubiria simulizi kupitia YouTube, basi unachelewa sana kwa sababu tayari ipo yote ndani ya SmixApp na unaweza ukaipata mpaka mwisho sasa hivi. Main director Owen Mudhihili Mnali ndo mtunzi wa simulizi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11.